Naitwa Jackson Teteyo, Alaigwana ni kutoka Simanjiro. Hawa walioko nyuma yangu ni ng'ombe, ni sehemu ya ng'ombe tuliochanga kwa ajili ya shughuli hii. Ng'ombe walioko hapa ni zaidi ya ng'ombe 80. Tunategemea kwamba wataendelea kuongezeka kadri siku itakavyokwenda. Hii ni sehemu ya mchango wa jamii ya Wamasai kwa ajili ya shughuli hii ya Laigwanani mkuu ambaye tunamlaza tarehe 17. Tumetoa kwa ajili ya kitoweo, chakula kwa ajili ya wageni wote watakaohudhuria, kwa sababu tunaamini watu watakaokuja Tanzania ni nchi nzima na nchi ya nchi. Kwa hiyo ugeni utakuwa mzito sana.
Mheshimiwa Edward Lowassa ni mwenyekiti wa Malaigwanani Tanzania nzima na Afrika Mashariki, na ni sisi ndio tuliomchagua. Kwa maana hiyo basi, ng'ombe hizo zote na sisi zote tumekuja kumwenzi na kumzika kwa heshima ya Kilaigwanani, ambayo Wamasai Laigwanani wao akiwa ametangulia mbele ya haki, lazima Malaigwanani wote wanakuja wa Wamasai. Kwa hiyo tulimchagua kuwa ni kiongozi na mpaka sasa hivi ni kiongozi wetu wa kimila.
Kuanzia msiba huu utoke, tumeshachinja zaidi ya ng'ombe 100 hapa, na wanasema kwamba Lowassa boma hii ina ng'ombe nyingi sana, lakini Wamasai wamesema kwamba leo boma hii hawatakiwi watoe hata ng'ombe moja. Sisi kama wafugaji wa Monduli, lakini kwa kumwesi kiongozi wetu kwamba kila sherehe, kila akituita tunakula nyama, na sisi tukaungana kama jamii tukasema kwamba ni lazima watu wote wanaokuja mazishi ya Mheshimiwa Lowassa wanakuja kula nyama tu. Kwa hiyo mimi naomba wale ambao wanakuja kwenye kumsika au kumsindikiza mzee wetu, mjiandae, hata kama tunalia tunasononeka, lakini mjiandae kula nyama kwa boma hii ya mzee Lowassa.
Niwashukuru sana Malaigwanani kwa sababu walisema ni wamekula chakula hapa, wanafahamu hili boma ni boma la chakula. Ni mtu mkarimu alikuwa, na pia yeye kama Laigwana ni mkuu, ni msiba wake ni sherehe ya kitaifa, kwa sababu unajua mtu mzima hasa mzee kwa jamii ya Kimasai akifariki mtu mzima sana ambaye ana watoto ana wajukuu, wanasema ni sherehe, sio kilio. Kwa hiyo ndio maana amechanga mifugo mingi hivi, na naamini mifugo inaendelea kuongezeka, kutakuwa na chakula cha kutosha. Naamini watu watahudumiwa vizuri katika msiba huu. Kwa hivyo huu msiba ni kusherehekea maisha ya Mheshimiwa hayati Edward Lowassa ambaye amefariki. Kwa hivyo tunasherehekea maisha yake.